Goes to your account and your number. So any man from any part of the country will call you per day. Kama nita act to their calls, I could earn 1,000. There's this client who called me. Akaniambia ako Safari Hotel.
Safari Lodge, Safari Park.
Safari Park Hotel. So ilikuwa around 6 hapo hivyo. Na akanienda. It was not the first time kwenda a client ananicall niende. So venye nilienda, we agreed. So after we had sex around saa 3 hivi, akaita 3 men. Now those 3 men, now they all had sex with me. All kind of thing they were thinking. I think that's where I contracted everything. After they were done, around saa 8 hivi, I can't remember.
Usiku.
Yeah. I was there for a long time. I could not walk. I could not walk. I could not walk. So they gave me 1,000 1,500. Wakaita cab na nikapanda. But then I realized at some point I passed out because penye nilitoka kwa nyumba tulikuwa Roysambu.
Roysambu.
Yes. So akaniitia cab, nikaingia, nikaenda kwangu Juja. I stayed there for 3 weeks, for 3 days. I could not walk. Yeah, STI nashughulikiwa. Breast infection. It happened that one of my clients was a doctor.
Ono kwa escort.
Yeah, when I was an escort, one of the clients was a doctor. So when he called me, nikaenda, when aliona pus kwa bra. Now he got curious and asked me ni nini mbaya. Nikamuelezea. Nilimuelezea, he changed his mind. He said he doesn't want to sleep with me. So after that incident, it was difficult to attend to anyone. I was sick, nilikuwa na vidonda all over. Ni wazazi tu kutosikizana. They didn't take responsibility of my education. That's why I got married. That's why I became an escort to pay my school fees. If they paid, ningekuwa tu poa, singefanya prostitution, singeolewa. Yeah.
Ndo ilivyo, ndo hali ilivyo, yanaitwa malimwengu, vinaitwa visa, ndo kisa chake Karo, msichana wa miaka 24 sasa alipitia hayo yote. Na wageni wangu wako studioni kama nilivyokuarifu mtazamaji, Mambo kimasomaso mengine yanahuzunisha, lakini hivyo hivyo lazima tuyakabili, manake ndiyo yanayotukabili katika jamii. Dan Mgera, mshauri nasaha Mlumbi, Kenya Center for Public Speaking, sio The African Center.
The African Center for Public Speaking.
Hii ni Kiafrika kumbe, si ya Kenya peke yake.
Taasisi ya Afrika ya Ulumbi Afrika.
Aha. Pamoja na Shiko ambaye ni kahaba ambaye amejitoa kimasomaso na kuelezea shughuli yake anaifanya namna gani hapa Nairobi. Dan, hiki kisa ni cha kujitakia mwenyewe ama anafaa kupewa huruma huyu binti?
Kwanza wacha niseme ni kisa cha kusikitisha sana, haswa wakati huu ambao watu wanasherehekea Pasaka pale walipo manyumbani, najua kimewashangaza, walakini kunalo chimbuko lake. Anavyosema yeye, chimbuko ni mama kumwingiza, lakini baada ya hapo kama binadamu alikuwa na uamuzi wa kuweza kuendelea. Kwa hivyo lazima tuangalie katika hizo hali mbili, ya kwamba kuna kuingizwa ama kushurutishwa, walakini kuna kiwango fulani binadamu akifika, kama wanasaikolojia tunasema anao uwezo wa kufanya maamuzi yake kwa nia yake. Maanake tunavyoona hadithi hii inaonyesha paka alipokuwa chuo kikuu aliendelea. Sasa kuna chimbuko, lakini kuna ile hali ya kuendelea kutokana na nia yake mwenyewe uendeleze.
Uendelezo. Naam, Shiko, wewe kama kahaba uliyejitoa kimasomaso unamwonea huruma Karo kwa kisa hiki?
Mimi naweza sema Karo hata akicomplain akisema mamake ndio alimuingiza, alikuwa na haki ya kukataa na alikuwa na haki ya kusema hataki kufanya sex work. Because mimi najua yeye alifanya kazi, maana aliweza kupata pesa kujilipia shule. Kwa hivyo ni kazi kama ile ingine. Mimi naamini alikuwa anafanya hivyo ndio apate pesa. So mimi sioni mbona alaumu mama yake, ila mama yake hakuwa na uwezo pengine, na hakuwa na uwezo, naye mwenyewe alijitolea. Akaamua juu hata kama na complain mamake alimuingiza, angekuwa na haki ya kuacha akitaka, but yeye alizidi kuendelea kuifanya na kujisomesha.
Naam. Shiko, mbona unaonekana humwonei huruma hata kwa kisa chake kile cha kushikwa na wanaume wanne ambao hakuwa anatarajia kwamba watafanya kile kitendo?
Hapo namhurumia, na hizo vitu si hupitia kwa sex work, maana si advice sex workers wenzetu jinsi ya kujikinga usije ukapatana na cases ka hizo, kwa sababu tunapatanga clients wengine watakubeba wakikupeleka kwake, unampata kwa wanaume kaa saba, watu watataka kulala na wewe, lakini sisi wenyewe tumejitolea, tutakuwa tunaenda kwa mahoteli kwa sababu hoteli iko secure, na ukiendapo unajua umeenda tu wewe na client wako.
Kwa hivyo makosa ni yake, hakujua jinsi ya kufanya hii shughuli.
Exactly.
Dan, haki yake iko wapi huyu binti?
Haki yake, wacha niseme ya kwamba hiko katika yeye kujitambua yeye mwenyewe. Okay? Kujitambua yeye mwenyewe, halafu kuanza kujitoa katika ile. Maanake vile ninavyomwangalia, watu wengi ambao wamepitia mimi kutoka katika hii hukumu, kujitoa katika hii hali ya kuhukumika, hali ya aibu, kama kweli nimeamua kwamba nimetoka kutoka katika shida hii, badala ya kutupia wazazi. Hii japokuwa tutakapokuja tena nitaelezea kwamba wazazi wana jukumu kubwa la kumfanya mtoto asiingie katika ile hali ya desperation ya kutafutana.
Zuia hapo hapo Dan, zuia hapo hapo Dan, kabla tuingie kwa wazazi, hebu tumwelewe Shiko. Shiko ni kahaba. Kule pwani wanaitwa machangudoa, wengine wanawaita cha usiku kwa sababu wengi wanafanya, wengine wanawaita vibiriti ngoma kwa sababu wanafanya shughuli zao usiku, majina mengi tu. Lakini Shiko anasema hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Shiko, una watoto kweli urongo?
Kweli.
Mtoto wako mmoja nafikiri amepita miaka 15. Kwa hivyo wanajua ukiondoka unaenda kazini, huwa unawaaga vipi?
Kweli.
Unaifanya vipi shughuli yako? Unaipanga vipi mpaka watoto wako wanajua labda na bado unaiendeleza?
Mi naamini sex work ni kazi kama ile ingine. Kwa hivyo mi nikitoka nikienda kazi, mi huenda kazi as usual kama mtu mwingine.
Siwezi expect ati si wote tunaweza kuwa kama watu wa kuuza sukuma ama nini. Kila mtu alijitafutia kazi yake, na tungekuwa sex workers ni wengi sana, for example Nairobi, hatungetoshea si wote kuanza kuuza sukuma na kila kitu. Secondly, lazima tungetafuta jinsi ya kuweza kujilea. Kwa hivyo tukaamua kufanya sex work, na sisi si kulazimishwa, tulilazimishwa, ni kutaka kwetu.
Kama wewe ulijipataje? Uliingiaje? Ulitafuta kazi ukakosa, ama ulikaa chini ukiwa mtoto mdogo miaka 10 ukasema nikishakuwa mkubwa nitataka kuwa sex worker? Ulijipataje?
Nikiwa mtoto sikujua nitakuwa sex worker. Pia mimi nilikuwa na ndoto zangu, hopes in future, but vile nilimaliza shule nikakosa kazi nini, kabidi nianze sex work.
Ndoto.
Na vile nilianza nikaichukua kama kazi yangu, ile kazi yenye naweza fanya kusaidia familia yangu, kusaidia watoto wangu, kujisaidia mi binafsi, na nikaendelea nayo. And nikasema na nikajitolea, as in I'll be doing it as work like any other work. Kwa hivyo nikitoka nikienda naenda kazini, nikimaliza kazi yangu narudi nyumbani, kama vile unatokanga unakuja studio, si ni kazi yako pia, hiyo ni yangu.
Sasa wacha nikuulize swali jingine kabla ya kwenda kwa mshauri wetu. Wengine wakikosa ndoto zao kutimia hutafuta waume, wakaolewa, wakaanza maisha. Ulikosa mume pia ama hiyo haikuwa njia mbadala kwako?
Mimi sikutafuta mwanaume wa kunioa, kwa sababu hao watu wanaume wanaoana au ndio tu clients wetu. Sasa mbona nijipe stress? So acha tu nikae tu maisha niendelee.
Hakuna haja.
Ah, kabisa.
Mambo kimasomaso. Dan. Wale wale ambao ni wanandoa, wanaume ndo wateja wake. Kweli ashasema.
Ni kweli ya kwamba kunazo hali tofauti zinazosababisha wanaume wengine kuweza kwenda huko kuwa wateja, na wengine hatuwezi sema ni wote ambao wameoa, kuna wale ambao pia hawajaoa wanaenda huko. Maana pia tukisoma katika saikolojia kuna watu, kuna condition tunaita sex addiction, na kuna wengine wanajipata katika hiyo hali kwa sababu hawatoshelezwi ama wanahisi wako na hiyo shida ya kutotosheka na ngono kwa sababu fulani fulani, na ndio maana wanatafuta kila njia kuweza kutimiza. Lakini wacha niseme hivi ya kwamba ili hali mimi si mhukumu wala siwezi kuhukumu watu wanaofanya kazi ya ukahaba, ninavyoangalia ni kwamba kila mwanadamu aliletwa katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu naye. Na ninavyoangalia sioni kama mpango wa Mungu kwa mwanadamu anayekuja katika ulimwengu ulikuwa aangukie katika masuala ya kuwa kahaba. Lazima mtu aweze kutafuta lengo kamili la kuweza kuelewa haswa, mbali na kwamba mambo mengi sana.
Dan, kidogo Dan, Shiko mdomo unamwasha. Wataka kusema nini? Amekugusa pale, amekanyaga?
Ah, mi nashangaa akisema sijui kuhusu ukahaba ati hatufai kuwa. Wacha nikwambie Dan, kwanza ndio the first profession, oldest profession, sex work.
Sijasema hivyo, sijasema kwamba wala sijakuhukumu. Ninachosema mimi ni kwamba ya kwamba kama vile unavyoniambia ya kwamba ulivyotuambia kwamba ulipokuwa mdogo hata wewe ulikuwa na tamanio la kuwa mtu fulani, lakini tabu ya maisha, kutafuta kazi, ajira na kukosa ikakusukuma, si ndio?
Najua hujanihukumu.
Ni kweli hivyo?
Kweli?
Kumaanisha ya kwamba ikiwa Shiko leo utapatiwa jambo ambalo wewe mwenyewe ulihisi toka ukiwa mtoto mdogo, ningependa kufanya hivi, upatiwe uambiwe Shiko, hii ndio hali, hela ndio hii. Je, ungetamani kurudi katika asilia yako ya ile kazi uliyotaka kufanya?
Saizi hapana. Saizi tayari nishajitolea. Mimi kwa sababu niko na kazi tayari sasa. Na kazi yangu ni hiyo sex work. Kwa
Sawa Shiko, shikilia hapo hapo. Wacha tuchukue pumziko. Nimemwachia Shiko na Dan dakika 2 waumane meno ili kuweza kuweka sawa mambo. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Zungumza nasi, changia katika Twitter @Lofty Matambo, @KTN Kenya, hashtag ni kimasomaso. Tumeuliza swali, je, mtu ama mtoto kupotoka kimaadili ama kusimama kimaisha na kufanikiwa ni jukumu la mzazi peke yake ama pia jamii nzima kwa ujumla inafaa kuhusika? Sema nasi katika mwisho wa kipindi tutakuwa tunaangazia maoni yako, lakini kwa sasa tutachukua pumziko. Tukirudi tutaangalia zaidi sheria ya kuangazia na kuongoza kudhibiti ukahaba na vile vile changamoto wanazopitia na chimbuko la ukahaba ulimwenguni kote. Usiondoke.